Mambo vipi sasa?
Ah, mambo safi, nashukuru Mungu.
Ndio. Naona leo umeingia mjengoni DarCitycenter.
Mungu. Da bwana Asha, unajua katika Tanzania yetu hii mpaka unafikia sehemu kubwa kama hizi, pa kushukuru Mungu sana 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 sana.
Mm. Okay, unaweza kuambia wadau wako ni nini kimekufanya hadi ukafika hapa?
Ah, kikubwa zaidi nimekuja kutambulisha nyimbo yangu hapa DarCitycenter. Kwa hiyo Watanzania naomba waipokee kwa mikono miwili, ndio nyimbo yangu ya kwanza. AZZAHBABY anaingia katika ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo nawaomba mashabiki, yani wakae mkao wa kula, wasubirie AZZAHBABY anakuja kuleta matunda gani.
Nyimbo yako inaitwaje?
Nyimbo yangu kwa kweli inaitwa Mganga Gani.
Na ni kwa nini uliamua kuipa jina la Mganga Gani?
Ah, nimeamua kuita nyimbo Mganga Gani kwa sababu inahusiana na mapenzi. Yaani jamaa ameuteka moyo wa mtu fulani, sio mimi lakini ameuteka moyo wa mtu fulani mpaka anahisi huyu mwanaume kamwendea kwa mganga au vipi, lakini mwisho wa siku ni mapenzi tu.
Mm. Okay. Unahisi hiyo ngoma inaweza ikafanya mapinduzi hapa Tanzania au?
Ah, yaani mimi ninachoomba mashabiki waipokee tu mikono miwili kwa sababu ngoma imesimama, mtoto wa AZZAHBABY anakuja kwa yani kivingine kabisa. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula, waje kumsikiliza mtoto wake anafanya nini DarCitycenter.
Hiyo nyimbo amefanya producer nani na ni studio gani?
Hiyo nyimbo amefanya producer Dushe, Dushe Classic, pande za Mbagala Nzasa, chini ya Ibra.
Mm. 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 Labda ni kwa nini uliamua kuanza na studio ambazo bado zijakuwa hits kabisa?
Kwa kweli nimeanza na hiyo studio kwa sababu watu tusikalili tu kwamba studio fulani studio fulani, na kati huku nyuma kuna studio nazo zinahitaji ziwe katika hadhi fulani. Kwa hiyo sasa nimeamua niende kule ili nioneshe uwezo kwamba hata kama ukifanya studio ndogo uwezo unabaki kuwa pale pale wa msanii, sio kwamba ukikimbilia studio kubwa ndio labda utaweza kuwa na uwezo mkubwa, labda producer kuongeza uwezo na nini, lakini mwisho wa siku ni kipaji tu.
Okay. Unaweza ukatupatia akapela kidogo ya ngoma yako mpya ambayo ndo kwanza unaitambulisha leo DarCitycenter?
Niko tayari, niko tayari.
Tupe kidogo ili mashabiki wako basi waweze kujua ni nini unakifanya.
Sijui umeenda kwa mganga gani, ai ai, umenilaza misitoki ndani, ai say mwingine naona mapunguani, kukuacha wewe ni mtihani. Oh my sweet, oh baby, nakupenda sana baby, wewe ndo original baby, unanipa raha. Oh my sweet, oh baby, nakupenda sana baby, wewe ndo original baby, unanipa raha. Lakini kikubwa zaidi wa Tanzania nataka niwaambie kwamba hii nyimbo yangu nimefanya mapinduzi kidogo, nimetumia sauti mbili. Kwa hiyo hapo mwenyewe unaweza ukagundua kwamba kafanya na nani, lakini mwisho wa siku hii nyimbo nimefanya peke yangu na nimetumia sauti mbili, sauti nene na sauti nyembamba kidogo ya malingo, wenyewe Tanzania wanajua. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo inabidi muelewe.
Okay. Unategemea kuifanyia video?
Video na mpango huo ndo nipo katika project ya video.
Okay, labda ni baada ya muda gani kutoka sasa hivi?
Tuseme baada ya miezi miwili au mitatu Tanzania wataona AZZAHBABY katupia pale katika kitu cha DarCitycenter kama kawaida. Mambo yataenda sawa.
Okay. Basi poa, karibu sana DarCitycenter.
Nashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Kwa hiyo naomba tu na watu wengine wajue kwamba DarCitycenter ndio kiboko yao in Tanzania.
Sijui umeenda kwa mganga gani, umeniroga misito.